Sawa, weka ndevu. Ugomvi mkubwa sasa hivi kuweka Weka ndevu.
Ndevu.
Sawa? Ndevu. Kwa ndevu unaonaje? Si unaishi kizuzu. Mfuate Mtume kwa nia ya kumfuata si unakuangua kabisa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mursalina. Ipendezi bwana. Mwanamume unatokea mbele za watu kidevu kama balbu. Unakuja hizo zinatosha hizo. Hizo zinatosha. Zinatosha. Umeelewa? Ndevu. Ziweke ndevu zako zipune vizuri, zinapendeza. Tena na sura inabadilika. Kuna kitu kinaitwa nini ile? Kiarabu kinanitoka hapa. Ya. Ukiweka ndevu na uso wako unagubikwa na cheo fulani. Sawa? Weka japo kidogo. Na ndevu ni hizi. Hizi ndio ndevu. Sunna ni kuweka. Unajua uzuri kila kitu kina jina. Hizi zina jina lake, sawa? Hizi zinaitwaje Kiarabu? Kiarabu alhadbu. Hizi kope Kiswahili. Kiarabu niambie kabisa Kiarabu. Laka ainun mukahhalun la bikuhlin wa jabinun yazulu minhu adh-dhalam. Hizi zinaitwa jubnun. Hizi. Sawa. Hizi zinaitwaje Kiarabu? Mustachi hicho sharubu. Hizi ndevu. Hizi humu masharafa, idhar. Zinaitwa nini? Sunna kuweka ndevu. Weka ndevu. Ndevu ni hizi kwa hapa ndio ndevu. Hizi huku idhar. Sasa kuna watu wengine wanachukia zile usio nataka. Weka kizuzu chako kama hivyo. Na sunna hivi mimi ndo nimekolea sasa hivi. Sunna uweke kiasi kiganja kimoja na kidogo. Bwana akasema dogo. Lakini sisi tunaokula kula ugali na nini haziji sana. Sawa? Ni mutabaa li Rasulillah
sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu anapenda hivyo. Sawa? Haya, basi Mursalina usikiache cheupe kabisa kama balbu. Unajua kila kitu riziki. Mimi nilikuwa sijawahi kumtizama Mursalina, leo ndo namuona. Ana ndevu mbili tu. Wallahi kila kitu riziki.